Shila mzee wa mastori, Abdishua, timu nzima ya Mr. Chado, kwa maana kwamba Chado Master Film ni miongoni mwa watu ambao wao mstari wa mbele kabisa kwenye ndoa yako. Unahisi ni fahari kiasi gani kuona watu hawa wamekimbilia hasa?
Da, kwanza yani ile siku si tulikuwa na harusi mbili katika familia ya Chado Master. Kuna ndugu yetu naye alikuwa anaoa pale pale kambini ambaye ni kakake na Hanifa, Mama Ngwengwe. Kwa tuligawana majukumu. Mimi nilifurahi kuiona familia kwa sababu mimi nilitoa taarifa ya harusi, ilibidi watu wagawane. Hawa waende Mwananyamala, hawa waende Kilungule. Kwa hiyo nikamwona bosi, unajua jambo kama lile ukimwona big boss kidogo na enjoy. Yaani ningeona wengine wengine sawa, wote wewe familia. Lakini ukimwona big giant mwenyewe kaingia pale nini? Na wewe mwenyewe ukaona pale nyimbo ni mbili tu. Au nyimbo zilikuwa ngapi pale?
Ambili tu.
Nani na nani?
Chado Master, Mr. Manyonga sasa hivi tunataka
Sterling na nani? Pale ilikuwa ni Sterling na Sterling na Jambazi.
sasa kubwa madui.
Ndio ilikuwa kwenye ile nani? Shanisoma.
Sure.
Kwa mwanangu la respect wakina Cheusi Media nilimuona, Cheusi na alikuja, Ngadaya alikuja kutoka katika familia yangu na wote waliniombea dua njema katika familia yetu.
Na usolo
Solo. Solo na Jacobo alikamilisha swala la ulinzi.
watu wanauliza huyu Solo ina maana ni bodyguard kweli? Mbona kila sehemu analinda tu?
Solo kwanza ana upendo na mimi wa dhati kabisa. Yeye ana upendo na mimi kabisa yani. Wote wana upendo na mimi ila Solo kwenye kazi, nje ya kazi nampenda sana. Umeona kuna brother ametoka Hong Kong kweli amekuja kwa ajili ya Abdishua, kwa ajili ya harusi yangu. Wote ni upendo. Wote ni upendo. Na kingine ni washukuru wana Kinyerezi. Ndugu zangu wa Kinyerezi, familia yangu ya Chama cha Mapinduzi CCM walisimama vizuri na mimi, wadau, mbunge, mbunge wetu, diwani, respect kwa mkuu wa wilaya ya Ilala Mpogolo, brother Shabani, watu wengi sana. Kuna jamaa dasi wa nani wa Kigoma anaitwa Nzota, na wote mabrother walinipigia simu, kina Shabani diwani wa Pugu na wengine wengi, kamati ya siasa ya kata ya Kinyerezi, tawi langu la Kibaga, viongozi wote, una mwanangu Zungu pale, yani respect, watu wengi waliipokea ile harusi na wakaifanya vile inavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo kuna jeshi pale, yani watu wengi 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 ambao siwezi kuwasema wote. Familia yangu, watu wangu wa Kariakoo, wa Grey walikuja wakaja kule. Yaani jambo mimi nilitaka kulifanya la udogo, lakini jambo likawa tena kubwa na wana Kichangani wenyewe, yani ule mtaa wetu unaitwa mtaa wa Kichangani. Wote na wenzao niliwaona pale.
Nilizungumza na Chado Master ile siku ya harusi yako, naye akatoa maua yake mengi kwa kupongeza kwa hiki ambacho umekifanya, lakini kubwa zaidi aligusia kazi ambayo mlifanya na kuisha njiani, Mission Impossible. Moja kati ya kazi ambayo nadiriki kusema ambayo imenifanya mimi nikutambue. Chado alisema kwamba anafikiria ama mashabiki wamemtaka arudishe ile kazi, kuachana na No Time kurudi na Mission Impossible. Swali langu la kwanza, No Time mpaka sasa ni episode ya 3, ya 4 kama sio ya 5, ya 6.
Shafika 6, ya 5 sasa hivi nenda 6.
Sawa, Mr. Manyonga hajaonekana, nishakutana na hiyo comment. Mbona Mr. Manyonga hayupo? Mmemkata juu kwa juu au? Tuanze na swali hili. Mr. Manyonga kwenye No Time haupo. Umeliwa kichwa maana yake nini?
Hapana, hapana. Mimi nilikuwa niko busy kwanza na harusi. Afu mwaka ulivyotinduka najua sisi wazazi. Kwa kidogo nilikuwa na busy busy. Afu mimi kidogo ukiondoka na masuala ya filamu ni kiongozi katika mataasisi mengine. Kwa unakuta kuna wakati muda wangu unakuwa ni mdogo. Umeona? Kwa wakati tunapinduka hivyo wanaanza No Time. Mchoraji aliyoichora, kwa sababu mimi siandiki story. Kwa story haikuniona mimi. Iliona wale walioanza. Kwa itakaponiona basi nitaonekana. Aliyoandika story. Story ikiniona Mr. Manyonga kuna sehemu natakiwa niwepo, nitafanya. Lakini mwandika story kama hatoniona basi sitokuwepo.
Lakini hadi muda huu bado hujaitwa location, hujaenda kushoot.
Sije nilikuwa niko busy na labda baada ya harusi labda nitaitwa. Na mimi huaga kule naenda nikiwa na kazi. Sina kazi huaga siendi. Kwa sababu na mwenyewe nakuwa niko busy na shughuli zangu. Kwa hiyo nikihitajika kule, mchoraji akichora akaniambia kaka, kesho kuna sini yako ya kufanya, nitaenda kufanya. Ila kipindi hiki ambacho bado mchoraji hajachora hajaniona, mimi naendelea na majukumu mengine. Kwa sisi familia yetu bado tupo kwenye crew. Tupo pale. Lakini kingine ambacho labda niweze kuwaambia watu, mimi Pale nina uwezo wa kufanya majukumu mengine. Yaani sijapigwa pini pale. Sijapigwa pini. Umeona kwenye harusi tumesherehekea pamoja, tupo pamoja. Kwa hata mimi mwenyewe unavyoniona, mimi sanaa nimeanza nayo zamani. Alhamdulillah nimekuja nimepata namba. Hii namba nitakuwa niitumikie na mimi niwasaidie. Unajua napigiwa simu nyingi sana za watu kuhitaji msaada kwangu. Wanahitaji kushuti, wanahitaji msaada. Mimi niweze kuahidi watoto wa Kitanzania. Itabidi tutanue wigo ili tuweze kuwasaidia wengine. Mimi nitakuwepo katika familia ya Chado Master. Nilikuwa nikisema nimalize harusi na mimi niangalie utaratibu wa kuweza labda kumiliki kampuni ili tuweze kuwasaidia kama mimi nilivyosaidiwa na mimi niweze kuwasaidia wengine.
Kurudisha kwa Mission Impossible kuachana na time, take yako ni ipi hapa?
Kama nilivyokuambia, mchoraji akichola kwenye kurudishwa kwa Mission Impossible, akichola akaona Manyonga anahusika kurudi kwenye Mission Impossible, nitakuwepo.
Lakini unaona ni sahihi Mission Impossible kurudi?
Ya, watu wanahitaji. Watu wanahitaji. Watu wanahitaji kwa comment za watu. Watu wanahitaji, wengi wanahitaji. Lakini no time yenyewe ni kali. Sio kama sio kali, ni kali.
Chado alisema kwamba no time kama ina mahadhi ya dini ya Kikristo na tunaelekea kwenye mwezi mtukufu Ramadhani, kama haitashabiana hivi ndio maana ameamua bora iweke pending kidogo.
Yeye ndo mchoraji. Yeye ndo anaandika script, si ndio? Mimi siwezi kumpinga mwandishi. Ogopa peni na karatasi. Mimi unavyoniona kuwa mkali kwa sababu ya peni na karatasi kwa ajili ya Chado. Alivyoandika na mimi nikaongeza vitu vyangu. Ndio maana nikaenda juu. Si unanisikia vile?
Uelewa?
Aliniandika nicheze hivi. Na mimi nikaivaa ile scene, nikavaa ule uhusika na nikafanya kitu kikawa kikubwa. Kwa hiyo akiandika turudi mission, mbona tunatoboa tena tunarudisha yani ile ile yani.
Mimi naomba tumalize na hii ya mwisho.
Yeah.
Moja kati ya comment ambayo binafsi sijalizika.
Yeah.
Watu wanasema Mr. Manyonga ubaya unyama wake huu wote huyu kaoa mwanamke mbaya kiasi hiki.
Wewe huyo muongo huyo. Kwanza hamna mwanamke mbaya duniani. Na hakuna mwanaume mbaya duniani. Hakuna mtu mfupi wala hakuna mtu mrefu duniani. Inaonekana tu ukisema kwenye urefu na ufupi unaongea umesimama na nani? Yaani unasimama naye kama umemzidi yeye utakuwa mrefu na wewe utakuwa mfupi. Na wewe unavyoona mrefu, kuna mtu ukisimama naye akiwa mrefu utakuwa mfupi.
Tafsiri yake nini?
Yaani hakuna kibaya kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Na huyo aloandika hivyo ateme mate mara zote anazojua, apiga astaghfiru kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Na kama Mkristo asali sala ya toba kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Usimdhihaki binadamu mwenzio. Usimkufuru binadamu mwenzio. Kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kina makusudio yake katika dunia hii. Nikwambie tu kitu. Hakuna binadamu ambaye hana mchango katika dunia. Anayekuja kuzibua choo ni yule ambaye anaonekana hana thamani mtaani. Wewe ni tajiri, si ndio? Choo chako kimejaa, kinaleta harufu ndani. Unayemfuata kwenda kupanda kwenye ile V8 la kwako wewe ni mtu ambaye umemkuta maskani. Akikwambia nakuja, unamwambia hapana bwana, panda kwenye gari twende. Panda kwenye gari twende, kwa sababu choo kimejaa na yule ndio mtaalamu atakayekuja kuzibua kile choo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakina thamani katika dunia hii. Mpende binadamu mwenzio, mheshimu binadamu mwenzie, alafu thamini na uheshimu maamuzi ya mtu. Kila ambacho mtu kakiona basi kiheshimu. Ila nikwambie tu, huyo kaongea kwa chuki zake. Yule mtoto mkali, mtoto mzuri, mashallah, Mr. Manyonga Maproso, nimeona, nimefurahi, nimeridhika, nikatoa barua. Wakanijibu wakataka mahali, nikalipa. Harusi umeiona ile pale baba. Na sasa hivi nakula masotojo tu. Yaani mume wa mtu mjini. Na kwa hapa yenyewe kama bwana mdogo, kama na miaka 20, kama mtoto 2000 hivi, Anaambia masotojo ya yule mtoto. Maana utaendana na yule unafuatana naye.
Wewe umeoa siku mbili umepikiwa lini mpaka unasikia masotojo kama hivyo?
Babu hizi siku mtoto yule.
Siku ya pili leo.
Wewe jana yenyewe sasa mwanangu jana kaniuliza nakula nini usiku, nikamwambia mimi nataka nile tambi. Bwana nikapikiwa tambi usiku mwanangu. Mtoto wako bwana. Yule mtoto wewe.
Wewe mimi na enjoy wewe. Afu ule mtoto unajua mimi naupenda ule mchezo. Ah, sasa kwa usinichukue chukue maelezo hapa kwa shemeji yako. Mtulia yule mtoto fundi. Gari bovu vutwa lazima.
Asante.
Kuna wakati na mimi inabidi nitulie tu. Watoto wafanye mambo yao.
Usolo wote unakaa pembeni.
Ah, pale hamna solo. Unamwita Sabrina. Unablegeza kidogo sauti. Sabrina, hebu njoo kidogo humu ndani. Mbona hapa pamekaa kaa vibaya? Mimi hapa vibaya bwana. Nispendi mambo yako bwana. Hebu angalia hapa. Mtoto ukimuuzi unamwambia, unamshikiza simu unaangalia, hebu angalia hili. Kuna haya magauni nimeona mazuri. Anaangalia, nataka hili jeupe. Akamwambia usijali.
Maisha.
Unaenda unachukua shilingi ngapi? Hebu soma hapo juu. 200,000. Sina wasiwasi. Mimi si mkali.
Wa town.
Tunaongezea tukali yako. Tunaisaka. Mtoto anapelekewa.
50,000 hivi.
Atulia wewe, usitoe kodi, ataangalia waifu. Hiyo usirushe. Hiyo waifu atajua kama nitampiga katoo.
Tumalize.
Ushindi. Tunaruka nao. Tunaruka nao. Yaani mwaka 2025 ni kuoa, kuolewa na kupiga kura.
Wao kuolewa kupiga kura.
Yeye ndo kazi ya 25 2025. Kuoa, kuolewa, kupiga kura.
Kumchagua mama, sio
Na kura inajulikana wapi? Kwa mama. Yaani ni kuoa, kuolewa na kwenda kupiga kura kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, jembe kabisa.
Na sio
Na sio yeye tu, mapacha watatu. Mheshimiwa Rais, diwani,
Kwa mfano kwa wewe Kariakoo hapa inaendaje?
nini?
Mama Samia ndio hapa.
Yaani mimi Kinyerezi, katangu Kinyerezi.
Kinyerezi nyumbani.
Yaani kwa sasa hivi tunazungumzia fomu moja ya mama urais. Kwenye chama kutakula kuna kula za maoni. Siwezi kumtaja mtu wakati kula za maoni hazijapita, kuna pendekezo la Mungu. Ila ni hao ndani ya Chama cha Mapinduzi tu. Rais, mbunge na diwani wake.
Tuseme mama, mbunge na diwani.
Watu watatu hao. Siwezi kusema mama tu, mama tu, madiwani wake na wabunge wake lazima waende wafanye kazi pamoja. Kwa sababu kuchanganya madanzi hapo inakuwaje? Miradi ije, huyu anakuambia miradi tusipeleke. Tunaelewana hapo?
Tumeelewana hapo.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Mr. Manyonga, Maproso, tajiri. Pesa na huruma ni vitu viwili tofauti. Ila ukirudi ndani kidogo na bidii ulegeze. Mwambia Solo, tulia kwanza niongee na mke wangu. Solo anatulia, maisha mengine yanaendelea.
Sasa na getini au?
Sasa hivi sele ulinzi nawaambia tu mpaka nimpigie simu. Nikiwa natoka kabisa getini kule nje ndo nawaambia njoo. Sasa hivi nataka muda kidogo na mtoto, mtoto mteke yule. Mtoto mbichi.
Sasa hizi mlango upo Kariakoo kwa mtoto analinda na nani?
Asa huku si nimekuja baada ya bosi anongo. Hivi mtu katoka nje kanifuata kwenye harusi yangu. Nisiende kumsindikiza airport mshikaji wangu. Mimi nimeenda pale kwa ajili ya kumsindikiza na nyinyi ndio nikakutana na nyinyi. Sijui kawapa kodi nani kwamba yule bosi anaondoka.